Hello Tanzania, sisi ni Hetu Farms ama Hetu Investment pamoja na TEMISE Tanzania. Leo hii tumepata nafasi hii adhimu ya kuja kutembelea mradi wa Dada Jazira ambao mradi huu upo eneo la Majohe kwa Mpemba. Dada Jazira aliweza kutafuta baada ya kukutana na changamoto kadha wa kadha kwenye kilimo chake. Kama mnavyoona, ameweza kufundishwa na mtu ambaye alijiita mtaalam, lakini hakuweza kupata chochote kwa maana ya uyoga kutoka. Hakuweza kuona uyoga kabisa. Sasa ameweza kutuona kwenye mtandao ama mitandao yetu ya kijamii na akaweza kutuomba tuje tumtembelee. Leo hii tumefika eneo hili. Sasa tunataka tuangalie tatizo ni nini ambalo limempelekea Dada Jazira kufeli. Kwanza kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zimeweza kujitokeza kupelekea yeye kuweza kufeli kwenye mradi wake wa kilimo cha uyoga. Lakini la kwanza, kimeng'enyo alichokitumia kilikuwa sio sahihi. Ukiangalia yeye ametumia vumbi la mbao ambalo vumbi lenyewe lilikuwa chafu, halikuwa sahihi. Na huwaga tuwashauri sana wakulima watumie vumbi la mbao, kwa sababu vumbi la mbao wakati wa kupeki kwenye mfuko linajishindilia, linakuwa kama ugali. Likiwa kama ugali linashindwa kupa nafasi mbegu itakayopandwa kuweza kutanda vizuri ama kucolonize vile inavyotakiwa. Lakini pili, tuligundua ama tumegundua kwamba unyevu ulizidi kwenye hilo hilo vumbi, ingawaje sio sahihi alilolitumia, lakini unyevu ulizidi. Yeye alidai alitumia vumbi la mbao, lakini alitumia maranda. Lakini kote kote unyevu ulizidi, ilipelekea mbegu kutoweza kutanda vizuri. Lakini changamoto nyingine, alitumia kimeng'enyo ama tunasema mgomba, alitumia mgomba. Mgomba una asili ya kuhifadhi unyevu sana, na unyevu sometimes ukiiweka kidogo huwaga inapotea kwa haraka sana. Ametumia mgomba. Mgomba aliotumia hakuuandaa vizuri vile inavyopaswa. Kwanza aliuloweka, kitu ambacho ugomba tunawashauri wakulima wasiloweke, kwa sababu mgomba una asili ya kuficha unyevu na una asili ya kuharibika haraka sana. Kilichotokea baada ya hayo, unyevu kuzidi, lakini kutumia mgomba na kuandaa sivyo inavyopaswa. Ona kilichotokea. Hiki kijani mnachokiona ni hawa. Hawa ni microbes, ni bacteria ambao ni wabaya, ambao kazi yao ni kuishambulia mbegu ama kile kilichopandwa. Na ndio maana ukiangalia wamekaa kwenye mbegu pale ilipopandwa. Hizi ndio mbegu za uyoga hizi. Hizi ndio mbegu za uyoga. Na ndipo ambako wao wametokea. Kwa maana wao kazi yao ni kushambulia ile mbegu ishindwe kufanya vizuri. Na ndio maana mfuko huu wote au mifuko hii yote ikashindwa kufanya vizuri kwa sababu hiyo. Hawa microbes kazi yao ni kushambulia vile vijuzi kuvu ama mycelium ambao zinatanda kwenye huu mfuko. Na ndivyo ambavyo imetokea. Na hatimaye wakafanikiwa na mifuko kutoweza kufanya vizuri kabisa. Haya, tuje kwenye hapa. Hapa huu mfuko ulikuwa hivi, mimi nimeukata. Kwa maana ya huku mbegu iliweza kutanda na huku iliweza kutanda, hapa hapakuweza kutanda mbegu. Kwa maana ya mbegu ilistop. Ilistop kwa sababu gani? Unyevu ulikuwa ni mwingi sana. Mbegu ilishindwa kupita kutoka huku kuja huku na hii kutoka huku kuja huku, hatimaye zikutane kati. Kwa hiyo ikaacha ramani ya hapa katikati. Tatizo hili linatokana kwamba unyevu umezidi. Lakini nimekata ndani kuangalia pia nikagundua kwamba kimeng'enyo kilichotumika ni kichafu sana. Hata ukiangalia ni kichafu sana. Alafu kimeng'enyo kingi ni vumbi la mbao ambalo pia limesababisha mbegu kutoweza kupita kwa urahisi, kwa maana ya hewa kupita, lakini mbegu pia kuweza kutanda vizuri. Sababu ili mbegu itande vizuri tunahitaji hewa. Kwa kukosekana kwa hewa mbegu ilishindwa kupita hapa. Lakini kimeng'enyo pili, narudia, hakikuwa sahihi sana. Hayo ni baadhi ya matatizo ama changamoto ambazo zimempelekea Dada Jacinta kuweza kufeli kabisa kwenye mradi wake. Wako wengi, wakulima wengi ambao wanaanzisha miradi aidha kwa pesa za mikopo ama kupewa na familia na hatimaye mwishoni mwa siku wanafeli. Sasa nitoe wito tu, naomba nitoe wito kwa wakulima wote ambao wamekutana na matatizo kama haya dada yetu aliyokutana nayo, waweze kututafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kila siku tunaposti, tunatuma jumbe mbalimbali, lakini pia tuna mawasiliano pia huwaga tunayaweka kwenye posti zetu. Naomba muweze kututafuta kwa wale ambao wamekutana na changamoto kama hizi. Inawezekana wewe uko kwako kuna changamoto kama hizi, au jirani yako au mtu mwingine yoyote kuna changamoto kama hizi, basi unaweza ukatutafuta tukajua jinsi gani ya kukusaidia. Lakini lingine, naomba ni waase wakulima wote na wale ambao wanahitaji kuingia kwenye kilimo cha uyoga. Jamani, lazima tuwatafute watu ambao ni sahihi. Ifikie hatua sasa tuwe na upeo wa kuangalia nani anaweza akanisaidia mimi, kwa sababu wengine wanachukua pesa za mkopo. Usipokuwa makini kufanya uwekezaji wako, kutafuta watu sahihi ukawekeza, Kwenye kilimo hichi cha uyoga, mwishoni mwa siku utakuja kujikuta uko sehemu mbaya, kama dada Jacinta sehemu ambako alipo sio pazuri sana. Pesa inawezekana zilikuwa za familia, zimetoka huku, kama mnavyojua utafutaji wa pesa sasa hivi ni mgumu. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba pesa hii watu wamejinyima kwa ajili ya kuwekeza huku ili wapate chochote, mwishoni mwa siku unafeli. Kwa hiyo ukifeli, hamtokuwa na maelewano mazuri kwenye familia. Kama ulichukua kwa baba, kama ulichukua kwa mume wako, mume hataweza kukuelewa. Hata ukihitaji tena kuwekeza kwa mara nyingine kwa maana ya kupata masahihisho, hutoweza kufanikiwa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliazima pesa kwa matumaini makubwa, mwishoni mwa siku ukafeli. Kwa hiyo chonde chonde, tutafute watu ambao ni wataalamu, wanaweza kweli kweli kutuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini tusiwatafute watu ili mradi ni watu tu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepotea kabisa. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu mdogo sana kwa wale wote. Lakini nitoe angalizo, nipende kutoa angalizo kwa wale wote ambao ni wataalamu na wengine wanajiita wataalamu wa kilimo cha uyoga. Please, please, msiwalaghai watu, msiwafundishe watu vitu ambavyo sivyo. Please, msifanye hivyo, kwa sababu hamwezi kujua kwamba watu wamepata wapi pesa. Pesa sasa hivi ngumu. Sasa mtu anahangaika anatafuta pesa awekeze, alafu wewe unakuja kumwelekeza kitu ambacho sicho. Kwa hiyo please, msiwafanyie watu vitu kama hivi. Kama unajua kabisa huwezi kumfundisha mtu akapata mafanikio, acha kabisa. Usimwambie kwamba mimi ni mtaalamu nitakufundisha. Lakini kitu kingine ni waase wale ambao wanafundisha kilimo hichi cha uyoga ama ni wakufunzi ambao wanafundisha watu jinsi ya kulima kilimo cha uyoga na kufanya biashara yake. Niwaombe jamani, tuongeze ujuzi ama tuongeze elimu zaidi. Unajua wengi tuko so rigid. Yaani mtu alichojifunza miaka 5, miaka 3 iliyopita anaamini hivyo hivyo kwamba anaweza kabadilisha maisha ya mtu. No, haiwezekani. Lazima tusome sana, lazima tufanye tafiti sana ili tuweze kutoka hapa tulipo tuweze kwenda mbele zaidi. Hatuwezi tukatengeneza fursa ya kupeleka uyoga wetu kwenye soko la kimataifa kama tuna elimu ndogo sana hii ambayo tunawafundisha wadada zetu, mama zetu na watu wengine mbalimbali, hatimaye wanafeli. Hatuwezi. Kwa hiyo ifike mahali ni lazima sasa tujiongeze. Lazima tutafute maarifa zaidi, lazima tufanye tafiti zaidi ili hatimaye tuweze kufanya vizuri na hatimaye tuweze basi kulipeleka hili zao la uyoga kwenye soko la kimataifa. Lakini la sivyo tutaishia hapa hapa tu kupata kilo 2, kilo 3 na tukafeli kabisa. Kwa hiyo angalizo langu ni hilo na ombi langu ni hilo kwa wale ambao tunawaita ama wanajiita wakufunzi wanaofundisha watu kwenye kilimo cha uyoga na biashara yake. Kwa hiyo please, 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 naomba tuitikie wito. Asanteni sana.